Habari mtazamaji na mfuatiliaji wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine nzuri ambapo tunaendelea kufurahia mwaka mpya, mwaka 2020, ambapo tunaendelea kukutana na mengi yanayokuja kwenye meza yetu ya Nitetee Foundation. Siku ya leo niko mbele yenu nikiwa na huzuni kumpoteza baba mzazi wa watoto ambao walikuwa wanaishi mkoani Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji cha Kishuro. Baba huyu tulimfahamu akiwa kama unavyomuona hapo kwenye luninga. Ni baba ambaye alikuwa anahudumia watoto wake kwa mateso makubwa, huku akiwa ni mgonjwa mwenye tabu. Lakini namshukuru Mungu, mara ya kwanza tulipokwenda kumuona, nilikuwa nimekwenda tu kwenye shughuli zangu mkoani Kagera, na nilipokutana na kaka ambaye anafahamika kwa jina la Abimelek, alinipeleka kwenda kumuona binti yake ambaye alizaliwa bila mikono. Na nilipofika nilienda kwa nia ya kwenda kumsaidia yule binti ambaye alizaliwa bila mikono, kwa sababu kulikuwa na shutuma kwamba alitaka kuingiliwa na vijana na akawa ameumia usoni. Basi mfuatiliaji wetu, kama ndio mara yako ya awali kuona makala hii, ni kuache kidogo tukukumbushie kidogo kile ambacho tulikiona kule mkoani Kagera wakati nilikwenda kwa mara ya kwanza kabisa.
Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee.
Mzee Kasenene ana hadithi inayosikitisha. Mzee Kasenene, hebu tuambie majina yako kwa ufasaha na historia ya maisha yako.
Naam. Mimi niko Kasenene Pastori Josefu, mzaliwa wa Kishuru, lakini maisha yangu nilishikwa ugonjwa ndio ulionisababisha, na mke akanitumikia miaka 5. Baada ya miaka 5 akapotea, akakimbia na wanaume wengine, akanitupa na watoto nikiwa mgonjwa. Nimemaliza miaka 6 na mpaka sasa hivi na watoto hao ninao, niko ninahangaika, nimefikia kiasi cha macho ya kafwa sioni.
Mzee Kasenene, hebu tuende polepole.
Na
Mke wako uliishi naye miaka mingapi?
Tangu nimuoe amekwenda amemaliza miaka 49.
Mkiwa pamoja?
E.
Na mlizaa watoto wangapi?
Amefikisha vizazi 14, kuna watoto sita, lakini naoishi nao hapa mpaka sasa walikuwa watoto wanne.
Kwa hiyo wengine wote walikufa?
E.
Nini kilikuwa kinaua watoto wako?
Sielewi.
Ehe, baada ya kuishi na mke wako miaka hiyo yote mkazaa hawa watoto, nini kilitokea?
Nilitokea nikashikwa ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Ugonjwa ulionishika nikawa ninanyongonyea hivi hivi. Nilipokwenda hospitali wakaniambia kwamba ni sukari, lakini sikupona. Dawa nimemeza mwishowe, na mashamba yangu yote nikayauza nikamaliza, na pesa za kunichukua hospitali zikashindikana. Mpaka sasa nimefunga miaka 2 bila dawa hata kidogo.
Nikuulize, hebu nipe historia ya Onesia, mtoto ambaye nilimchukua.
Onesia huyu alizaliwa ana mikono. Alipozaliwa wengine wakaniambia kwamba nimuue, nikasema mimi sitamuua, nitamuacha, atakuwa picha ya hapo, kila mtu atakaye atakuwa anamtazama. Bahati nzuri akakuwa, alipokuwa akaanza shule, akaanza kusoma na mpaka sasa amemaliza darasa la saba. Hapo wanapomtoa funzo anaingia mahira.
Ametolewa nini?
Funzo.
Nani anakusaidia kuwatoa funza?
Ni aka kenyewe, hakuna kingine.
Kanatoa kwa kutumia nini?
Mimba.
Miba ndo anamtolea funza.
E.
We maji mnachota wapi?
Maji tunachota mbali, tena ni yale ya vidimbwi. Cha kuambia, naomba wanisaidie jinsi nilivyo, hali yangu ni mbaya, Na watoto wananishinda kulea na magonjwa ambayo ninayo. Sina uwezo wa kulima, ninaishi hapo hapo hivi hivi, na vitoto vinavyonisaidia ni vidogo, kingali ni vifaranga. Naomba wanisaidie kwa kweli, na watoto wamenishinda.
Ndugu zako wako wapi?
Ndugu zangu wako mbali, hawana uwezo wa kunisaidia, walikufa wote, sina hata mmoja.
Wazazi wako?
Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi.
Basi mtazamaji, hapo ni kipindi ambacho nilikwenda na Najati Saidi pamoja na ndugu zake, na tulijaribu kufanya ambacho tuliweza kufanya, tukakabidhi, tukaondoka. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa naendelea kuwasiliana na baba huyu mara kwa mara, na kuna daktari ambaye tulimuomba awe anamtembelea, na ilipofika juzi tukapigiwa simu kwamba baba huyu alizidiwa ghafla na akapoteza maisha. Tulijaribu kuwasiliana na ndugu jamaa na viongozi wa kijiji kile, tukampakia mtoto, mtoto akapelekwa kule, ambaye ni binti ambaye tulikuwa naye anayejulikana kwa jina la Onesia, utamuona baadaye. Na binti huyu aliweza kwenda na akafika, na alipofika tulipoongea nao akasema, baba yetu kabla hajafa alikuomba sana uweze kuwasaidia wadogo zetu. Kwa hiyo nilichokifanya, nimeleta kwa Watanzania, nimeleta kwa wadau mbalimbali, wakanisaidia kiasi cha fedha ambacho nilikiagiza kule. Watoto wamefika Mwanza, nimewapokea watoto, lakini kiafya nimekwenda kuwapima na kuwatafutia matibabu. Afya zao kidogo, kuna wanaoumwa, lakini pia wana matatizo ya miguu, miguu ina fungus sana, lakini na kuna wadudu ambao walikuwa wakishambulia watoto sana kwenye kijiji kile. Kama unavyoona hapo, watoto wanatoana funza kwenye miguu kwa kutumia mwiba mmoja, wanatoa watoto hata watano sita kutumia mwiba huo huo mmoja. Kwa hiyo tumewapeleka kwenye hospitali ambayo hospitali hii wameonyesha kutusaidia kwa asilimia kubwa, kwani walipoona kupitia mitandao ya kijamii, niliongea na mkurugenzi wa hospitali hiyo akanambia wakishafika walete tuweze kusaidiana. Ninawashukuru sana Kiloleli Juu Dispensary ambayo inasaidia watu wengi na imekuwa ikitoa huduma kwa watu wengi, na leo nimekwenda pale, tumepokelewa vizuri, tumepata huduma, watoto wameweza kutolewa wadudu walionao miguuni, wameweza kupata dawa za fungus kwa sababu daktari amesema wana fungus nyingi. Kwa hiyo nitaongea nao, lakini baadaye nitakuunga na daktari ambaye amewaona watoto hawa, usikie alichosema juu ya maradhi yanayowasumbua watoto wangu. Hebu Onesia, tuambie ilikuwaje wakati uliondoka ukaenda nyumbani, ilikuwaje? Kwanza uliambiwaje na uliondoka ondokaje?
Mimi nilikuwa niko nyumbani hapo kituoni, ilikuwa kama saa 5, nikaona bibi anakuja na niambia kwamba Onesia jiandae, mami kasema uende nyumbani, babako anakuita anaumwa. Mimi nikajiandaa, nikaja nafika huku mjini, mami ananiuliza mbona umekuja? Nikasema bibi kaniambia kwamba umemwambia nijiandae nije, kwamba babangu ananiita anaumwa. Mami akasema ni kweli anaumwa, akasema kwa hiyo muombee aje apone, awasaidie wadogo zako. Nikasema sawa. Mami akanipa hela. Alivyonipa hela hakuniambia kinachoendelea ni nini. Yeye alikuwa ameshanikatia tiketi. Akaniambia leo ulale hapa, kesho atakupeleka stendi. Nikasema sawa. Nikalala hapa, kesho yake ndo nikaenda stendi. Sasa niko kwenye basi, tumeenda tumeshafika Muleba, wakanidai tiketi. Nikasema nimeshalipa, akasema bado hujalipa. Nikatoa hela 20,000.
Onesia, wewe nilikupa tiketi
Ndio mami,
na tiketi hukuwapa, alafu ikawaje ukalipa mara ya pili?
niliwapa. Wenyewe walinidai wakasema eti sijalipa, na mimi sikuwa mbishi nikalipa.
Ukalipa mara ya pili?
Ndio mami. Nilivyofika stendi nikapokelewa, nikaenda nyumbani.
Hasa cha kushangaza, nilivyofika nyumbani nikakuta kuna mabadiliko, nikakuta wadogo zangu wanalia, majirani, lakini mimi nilikuwa sijajua kinachoendelea. Tendo la kufika nyumbani ndo nikajua kwamba wamenificha, babangu ndo kafariki. Hapo nikawa wa kuanza kulia, nikalia, nilivyotulia wakaanza kunisimulia. Walinisimulia hivi kwamba alikuwa anaumwa, miguu ilivimba, kuvimba ikapasuka, ikaingiliwa na funza kuanzia chini kwenye visigino hadi kwenye magoti. Wakati wa kufariki akawaambia wadogo zangu kwamba nyie nawasihi huyo mama ambaye alimpeleka mkubwa wenu ambaye ndio mimi hapa Onesia, kwamba mmuombe awapeleke, akiwaambia kuwasaidia msikatae, mwende mkakae naye. Na wenyewe ndo akasema kwamba ndio. Ndo nikakaa hapo, nilifika Ijumaa, Jumapili mamia akanipiga simu akaniuliza utakuja lini, nikasema sijajua. Juzi Jumatatu ndo akatuma nauli, ndo tukaja jana.
Poleni sana Onesia, eh?
Asante.
Na poleni sana na baba. Na ulivyofika nikuulize, siku ile baba anazikwa, alivyofariki alizikwa siku hiyo hiyo?
Ndio mami.
Walikuambia kwa nini walimzika siku hiyo hiyo?
Waliniambia kilichotuma wanamzika siku hiyo hiyo, alikuwa ameshabadilika sana, yani alikuwa anatoa harufu.
Kwa hiyo ikabidi wamzike siku hiyo hiyo.
Ndio mami.
Na baba alikuwa anasaidiwa na nani sasa wakati wewe uliondoka?
Alikuwa anasaidiwa na mdogo wangu, ndio huyo hapo mnayemuona, anaitwa Binaisa, kwa kila jambo, mara kupika, kuchanja kuni na kuwatolea funza miguuni, pia na yeye mwenyewe anajitolea. Kwa hiyo walikuwa hawana msaidizi mwingine, ndio hao walikuwa wanajitegemea.
Na nyie mlizaliwa wangapi?
Tulizaliwa tukiwa watoto sita.
Na hapa mko wanne, wengine wako wapi?
Kati ya hawa sita kuna dada yangu aliolewa. Kwenye kuolewa maisha yake ni magumu sana, afadhali hata yetu yalivyokuwa. Yaani yeye alipo watoto wake funza zinawala hadi mikononi. Yaani maisha ni magumu na wenyewe wanahitaji kusaidiwa. Pia kuna kaka yangu alitoroka akiniacha nikiwa na miaka 6. Kwa hiyo sasa hivi hata nikimuona sitaweza kumtambua.